Kwenye karakta yake kubwa kabisa ambayo sasa hivi imembeba sana na kupitia tamthilia ambazo amefanya wanamuita Habiba Cholage. Lakini katika, unajua kuna wasanii wanawekwa kwenye character ambazo zinakuwa zinawapendeza, na hata unavyokuwa unamuona katika tamthilia zingine ama maigizo mengine yoyote anakuwa anabarikiwa kupewa sekta hizo hizo kwa sababu ya karakta yake ilivyo, jinsi ya kujibrand kwenye karakta moja mpaka inapokuwa inatokea kazi inaambiwa hii inamfaa fulani. Ndio tunachokuja kukiongelea siku ya leo. Karibu sana kwenye Mjue Zaidi.
Asante, niko poa kabisa.
Uko poa? Za kazi toka asubuhi, wewe una haha, tuna kamera.
Za kazi nzuri. Mwenzangu, nipo bize, nyota imeng'aa. So unajua nyota iking'aa kazi zinavyofululiza. Namshukuru Mungu kwa kweli, watoto wanaenda chooni yani.
Safi kabisa, mambo mazuri kabisa.
Faster faster. Unajua kuna ile watoto wanaenda chooni ado ado, afu kuna ile faster faster. Kwa hiyo mama ukiwa bize, upo vizuri.
Ugali kwenye meza huko vizuri. Mbali ya character yako una act mtaani, watu wanakuchukulia kwa sababu watu wengine wanakuaga character zao zinawatesa mpaka mitaani. Kwa upande wako wewe hakuna tukio lolote lilowahi kukupata kupitia character yako ambayo unaicheza?
Kwanza mi karakta yangu inanitesa sana. Kitu cha kwanza watu wengi wanajua mi ni mkorofi.
Okay.
Yaani wanahisi mi ni mdada fulani ambao Mswahili, umeona anapenda mambo ya Kiswahili. Kuna wengine wanajua mi naishi Uswahilini, mi siishi Uswahilini.
Ndio.
Alafu mi Uswahili sio maisha yangu. Nakutana nayo tu kwenye script. Unajua mi ni mtoto wa Kishua. Mi nimelelewa Ushuani, babangu alikuwa daktari bingwa, mamangu alikuwa mkunga na familia yangu, kaka zangu wasome. Mi ni mtoto ambao nimelelewa mboga saba. Sijui unanielewa, lakini kwa sababu ya kipaji mara nyingi nimepewa hizi sini za Uswahilini, kwa hiyo watu wengi wanahisi mimi naishi Uswahilini au ndo tabia yangu. Hapana, kwa sababu hata watu wamesahau mimi naitwa nani, kwa sababu majina yangu naitwa Maridhia Ramadhani Baraka Msilwa.
Mardhia.
Maridhia mtoto wa Mzee Baraka, binti wa mwisho.
Jina zuri mashallah.
Lakini kutokana na karakta ya Habiba Cholage nilivyoivaa kwenye Sabuni ya Mama Kimbo, watu wote wamesahau mimi naitwa nani. Nikienda hata hospitali, nesi mwenyewe badala aandike jina langu anaandika Habiba Cholage hadi hospitali.
Hadi hospitali.
Kwa hiyo ni jinsi gani kuonyesha kwamba karakta nimeivaa, lakini inanitesa mno kwa sababu kuna watu wanaamini hivi ndivyo nilivyo. Lakini mimi ni mwanamke tu mstaarabu, mshauri, na upendo, naishi na watu vizuri, sio mkorofi. Tena mimi ni mtu ambaye yani ukinikwaza kidogo tunalia, sipendi kupigana.
Kuna maisha ambayo umelelewa, uliwezaje kuvaa? Of course ni kipaji unacho sawa, lakini kuenda sambamba na vile ambavyo vinatokea katika jamii ya Kiswahili, uliwezaje kuvaa uhusika huo kwamba ulijifunza, ulikuwa unaona watu jinsi wanavyoishi, automatically ilikuja hao?
Yaani iko hivi, unajua kwenye sanaa kuna vitu viwili watu wanatakiwa wazingatie. Kuna kipaji na elimu. Ushafahamu? Kipaji ni kile ambacho umezaliwa nacho, kwamba huyu mtu ana kipaji cha kuigiza au cha kuimba. Elimu inatakiwa iambatane na kipaji, kwa sababu inabidi uende darasani ujifunze. Na ndio maana kuna tofauti ya msanii alioingia darasani kujifunza sanaa na msanii ambaye yeye anaigiza tu hajawahi kwenda darasani. Kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nje ya kipaji changu nilienda kujifunza kuongeza kitu zaidi.
Uliingia darasani.
Niliingia darasani na nimefanya mazoezi vikundi vingi sana.
Safi.
Na kwa bahati nzuri hata mara kwanza namfuata dada yangu Asha Baraka, namwambia, kwa sababu mimi nilivyotoka Kigoma nilifikia kwa dada yangu Asha Baraka. Kipindi kile Asha Baraka kina Kanumba, marehemu Kanumba alikuwa wanashutia kwake. Zako JJ, movie nyingi tu zimeshutia pale kwa Asha Baraka. Kwa hiyo mimi nikawa naambia sister, naomba na mimi niigize, niunganishe, kwa sababu yeye na Kanumba walikuwa wanafahamiana sana. Akawa ananiambia bado mimi sijaona kama una uwezo wa kuigiza. Mwanzoni sister nilikuwa simuelewi. Akaniambia ukiwa tayari mimi nitakwambia uko tayari. Jifunze kwanza. Ni kweli yale maneno yake yalinitia uchungu. Mimi nikatafuta vikundi nikaanza kujifunza. Na ninakishukuru kikundi cha Jakaya Theatre Arts Group ambacho kilikuwa kinarusha mchezo wa ITV. Kile ndo kikundi ambacho mimi nilifika kikanichua zaidi. Kwa hiyo nimeona kuna utofauti wa kipaji bila elimu na kipaji ukiwa na elimu. Kwa hiyo mimi Habiba leo ndio maana unaona nikipewa karakta yoyote, mimi sio Uswahilini tu.
Sini yoyote ukinipa mimi napita nayo. Kwa nini? Kwa sababu nimekaa darasani, nimekutana na walimu wa Concord, tunaweza tukasema wakongwe. Umeona? Ina maana mimi nimefundishwa na walimu wanaojua sanaa. Kwa hiyo kule tutafundishwa namna ya msanii ni nani, hisia ziko za aina ngapi, mifumo ya sauti, tunafundishwa nidhamu, tunafundishwa kujiongeza, kuwa na mbinu, kwa sababu unaweza ukawa unajua kuigiza lakini ukawa huna mbinu, huna minyumbuliko, yani huna mbinu fulani za kuwateka watazamaji.
Hauko extra.
Hivyo vitu huwezi kuvipata, lazima uende wapi? Darasani. Na ukienda darasani utulize kichwa. Kwa hiyo mimi Habiba leo nimekuwa mkali, leo nafanya vizuri, ni kwa sababu walimu walionifundisha wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo nimezaliwa na kipaji, nikaenda nikaongeza ujuzi, kwa hiyo nimekuwa bomba zaidi. Na ndio maana wanaoingia kwenye hii tasnia hawajapitia mazoezi, hawajapitia lingulingu, huwa hawadumu sana kwa sababu hawajui mifumo ya uigizaji ni nini, msanii ni nani, nidhamu hawana. Mtu akishaonekana kwenye TV series moja anaanza kuwa na dharau, anamdharau mpaka bosi. Lakini sisi tulioingia darasani tumefundishwa, na ndio maana leo unamuona Habiba anafanya vitu vikubwa. Mimi ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana. Bado, yani hapa nilipo bado naweza nikasema yani mimi ni mama mwenye gunia langu la sanaa.
Umetugea kidogo.
Yani hapa kwenye ile gunia la sanaa nimechomoa kidogo ndo nimewapa Tanzania.
Habiba, umetuelezea umuhimu wa kupita kwenye mafunzo. Muongelea kuhusiana na Jakaya ambayo of course maigizo yake yalikuwa yanaruka ITV na nafasi ambayo uliipata. Natamani kufahamu ulipataje nafasi?
Mwanzoni kiukweli, wakati naenda kundi la Jakaya Theatre chini ya uongozi hayati Thomas Senzige, nilipofika pale kwanza haikuwa rahisi kupanda juu kwa sababu wasanii walikuwa ni wengi. Yaani unaweza ukashangaa ukafululiza hata wiki nzima mazoezini hujai kupanda hata siku, kwa sababu watu wanagombania stage. Lakini walikuwa na utaratibu wao mmoja. Story ikienda ITV imepita, walikuwa wanarudi pale darasani, mnafanyiwa, tunasema mnafanyiwa kama interview. Ina maana kama script inamzungumzia Mwanaisha, basi watacheza wadada ile nafasi ya Mwanaisha, afu wanaenda kuangalia ni yupi anafiti kucheza ile sehemu. Lakini bahati nzuri wakati mimi naenda kujiunga kwenye kikundi cha Jakaya Theatre, walikuwa narusha tamthilia moja inaitwa Mkaguzi. Bosi alivyoniona kuna karakta aliiona niko nayo, akasema nataka ushuti kesho, ila masharti yetu sisi tunataka kama ni sini za vijijini basi tukuone, usifunge kilemba. Wakati huo kichwani kwangu nilikuwa nimesuka eboebo, ndo nimetoka kusuka.
Vimevutwa.
Yaani vimevutwa hatari, afu nimependeza mtoto na rausi wangu. Ndo mara yangu ya kwanza naenda kuonekana ITV. Asikwambie mtu kuna homa ya kamera. Usiku sikulala, nikafumua eboebo zangu, maumivu nasikia maumivu. Wengine wanasema kapewa masharti magumu ataweza. Nikafumua. Kesho yake nikaenda kucheza mchezo wa ITV wa Mkaguzi. Nilicheza kijijini, mama muuza pombe.
Mama muuza pombe. Ndiyo.
Nilibutua sini.
Moja.
Nashukuru Mungu, Director Lusese aliniambia, we mtoto utakuja kuwa bonge la msanii, una kitu kikubwa sana.
Benedict Lusese.
Namshukuru sana director wangu Lusese. Namshukuru sana sana sana. Yani alinitoa hofu kwa sababu siku ya kwanza unavyoshoot unakuwa na zile pressure nini, lakini yule ni director ambaye anakupoza. Kwa hiyo nilivyoonekana tu kwenye ule mchezo kwenye Mkaguzi, basi ndo bao langu la ushindi likawa pale.
Ukaanza.
Michezo ikija kule ITV, huyu hapo.
Cholage.
Ndo jina la Pepeta lilipatikana pale.
Ndio.
Ina maana hata bosi Abduli Usanga alianza kuniona mimi kupitia michezo ya ITV enzi hizo naitwa Pepeta, nakamua kweli. Yeye alikuwa anavutiwa na uigizaji wangu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mkataba ulivyoisha pale ITV, kiukweli tulihuzunika kwa sababu ndoto ya msanii anapenda kuigiza, kuonekana. Kwa hiyo ilivyokuwa imestop tulikata tamaa. Wapo ambao walikata tamaa kabisa, kuna wengine mpaka saizi hawajatoboa yani.
Kurudi tena ya.
Lakini mimi nilisema mimi sitokubali. Kwa hiyo ikaenda katikati pale tena ndo ITV tena, si unajua hapa michezo ikawaga tena haichukuliwi, tutafanyaje tena? Na sisi pale ndo ilikuwa bao letu la ushindi. Abduli na Zamaradi na washukuru wakaandaa jambo lao, walikuwa na interview yao. Abduli akasema, maidada, nilikuwa nakuona tangu ITV una sanaa nzuri, lakini mimi nafanya interview, kuna namna nakuona na jambo langu.
Na tamthilia yangu inaitwa Saluni ya Makimbo, na kuona humo.
Ndo ukarudi.
Ndo nikarudi siku napewa script, namwambia bosi, mimi sijai kufundishwa ya mambo ya Uswahilini ya michambo. Kaniambia mimi nakuona. Na hili ndo bao lako la ushindi maidada, unarudi mjini. Sikufichi. Nani msimu wa kwanza wa Saluni ya Makimbo, wakati unapelekwa episode ya kwanza inaruka naanza kuonekana mimi Habiba Cholage. Niliondoka na kijiji changu. Kiukweli nawashukuru ITV kwa sababu wao wana mchango mkubwa. Wao wangesema huyu mtu hatumtaki, mimi ningeonekana. Naishukuru Jakaya Theatre Group, namshukuru David Mponji, kina Director Usesi, kina Noel Kapanda, nawashukuru. Pia namshukuru Abdul Sanga kwa sababu alikuwa amenitoa kwenye kukata tamaa akanirudisha duniani. Leo watu wananiita, simu ni nyingi na mikataba mingi ndani. Kwa nini? Kwa sababu wamemuona Habiba Cholage.
Mjinga.
Pepeta unamponza Stella, Pepeta unamponza.
Tena kijinga cha moto.
Tena wewe usilazimishishe kufanya vitu vya ajabu.
Nikulazimisheni kama kweli wewe mwanaume.
Ngoja usilazimishishe kufanya.
Wewe utanifanya nini?
Unasemaje?
Utanifanya nini?
Wewe Pepeta.
Utanifanya nini? Wewe utanifanya nini?
Pepeta.
Wewe utanifanya nini?
Pepeta.
Usimwache.
Pepeta. Pepeta.
Wifi jamani, jamani shemeji kikoti.
Pepeta. Pepeta. Unang'ata, unang'ata. Pepeta unang'ata, unavizia, si ndio? Unanivizia unang'ata. Pepeta unang'ata.
Nakuomba
Ah, Pepeta. Pepeta, wewe unavizia unang'ata, si ndio?
Kikoti hiyo trailer.
Eh?
Hiyo trailer.
Wewe.
Jamani, Trailer.
Unang'ata. Wewe. Tena afadhali kaka Nondo amekuja.
Shetani.
Wewe Kikoti. Kikoti.
Ananivizia.
Unafanya kitu gani?
Ananivizia.
Wewe Pepeta.
Wewe Pepeta kwa mimi, Pepeta nitakuonyesha action Pepeta.
Hebu tulia wewe. Hebu simama.
Pepeta nitamuonyesha action mimi huyu.
Simama, hebu tulia. Tulia, kuwa na adabu wewe. Mimi kakako. Kuwa na adabu.
Ananivizia. Ananivizia.
Mnachofanya ni kitu gani sasa?
Ananivizilishisha.
Eh? Huu ni uchuro, ni kitu gani? Mnapigana kwa sababu ya kitu gani?
Anamponza shemeji Stella.
Haya ndio maisha ambayo mnaishi Kikoti. Mimi ni kaka yako. Mnachopigania hapa ni kitu gani? Kwa nini mnatia aibu mbele za watu? Watu waelewe vipi?
Dada Pepeta.
Eh? Wajinga wakubwa nyie. Ni juzi tu hapa ndo amefariki mwenye nyumba ambaye ni mdogo wangu mimi. Mmeanza kugombania mali za nyumba.
Sikiliza nikwambie kaka hizi. Huyu mwanamke ndio atakuwa mchonganishi kawachonganisha huyu mnafiki mkubwa wewe kibwengo wewe.
Na wewe kelele. Kawagombanisha kitu gani? Wewe tulikuwa wote tuko kule, umetoka kunipokea sasa hivi.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Kama sio umbea ni kitu gani? Chukua begi peleka ndani.
Tumejua historia yako mpaka unaingia Jakaya, tumejua kila kitu kuhusiana na profile yako ya mwanzo katika uigizaji na sasa hivi na hapa ulipo, na watu wengi sana kufahamu karakta yako, lakini umetuambia kwamba wewe sio mgomvi nini, lakini kutokana tu eti mimi mpole kutokana tu na kazi ambayo unaifanya nyumbani.
Mi mpole, mi mstaarabu sana.
Kuna vitu huwa vinakupa tabu labda nyumbani kwako na watoto maybe kutokana na character ambazo unakuwa unazicheza.
Nyumbani tabu napata mno. Kwanza kitu cha kwanza, nyumbani kwangu wameshasahau kama mimi ni Maridhia Baraka au Mama Fatma. Mimi muda wote wananiona ni Habiba Cholage. Kwa hata mume wangu sometimes naweza nikamwambia kitu cha userious, yeye ananiona kama mimi naigiza. Tabu nyingine inaonipa ni kibinti changu. Yaani kibinti changu zile tabia za Habiba anazivaa sasa. Kwa hiyo wakati mwingine nikiwa nazungumza naye kama mama, yeye anahisi tunaigiza. Kwa hiyo wanashindwa kunitofautisha nikiwa kwenye maigizo na nyumbani. Yaani sijui sura yangu inachekesha, sijui. Kwa hiyo napataga wakati mgumu sana. Kwa hiyo ndio maana hata sometimes script zangu nikitaka kusoma huwa nasoma saa 8 za usiku, saa 9.
Wakiwa tayari wameshalala wanakoroma.
Wakiwa wameshalala. Kwa sababu kila ninachokifanya wao wanacheka. Wanaona mimi sijui vipi yani. Da.
Katika vikao vya familia.
Kwenye vikao vya familia umenigusa. Yaani naishukuru sana. Kwa sababu mimi nyumbani kwetu nilikwambia ni binti wa mwisho. Nyumbani kwetu wana taratibu fulani hivi, kama kuna vikao mimi kwao ni mdogo. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye kikao mdogo haruhusiwi kuzungumza ujue.
Ah, okay.
Sisi hiyo haipo.
Kabila gani hilo Habiba?
Sisi ni Wamanyema, bado tuna zile asili za zamani. Mimi mpaka leo Habiba ukiniona hapa, ukiona nimefanya tukio la ajabu nyumbani kuniita kunitandika fimbo ni kitu cha kawaida. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kwenye vikao kipindi cha nyuma mimi nilikuwa naonekana ni mdogo, mtoto wa mwisho wa kike, Kwa hiyo baadhi ya vitu sishirikishwi. Lakini tangu nimekuwa kwenye tasnia nashukuru Mungu wamegundua huyu mtu ana hapa yuko vizuri. Kwa hiyo vikao vya familia nashirikishwa, hasa vikao vya harusi wanapenda sana mimi niwepo. Kwa sababu harusi za nyumbani kama mimi sipo basi inapoa.
Inapoa, okay.
Maana mimi ndo amsha amsha.
Amsha, safi kabisa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli wananielewa, familia yangu inanielewa. Mwanzoni walikuwa hawaelewi kwa sababu Sanaa watu walikuwa wanachukulia kama sanaa ni uhuni, hasa mtoto wa kike wanasema bwana utakuwa muuni, utapata maradhi, mambo ni utakuwa mvuta bangi, mlaunga. Hivyo vitu vilikuwa ni vingi. Kwa hiyo kulikuwa na hali fulani za hofu wakiona mimi ni mtoto wa kike. Lakini nikawaambia hapana, mimi napenda hichi kitu. Kwa hiyo ikafikia tu, unajua kuna ile mtoto aking'ang'ania kitu mnasema hebu ngoja tumuache. Nashukuru Mungu amevyoniacha, nimeonyesha nilichonacho, lakini bado nipo kwenye maadili pale pale, kwa sababu kwetu tuna maadili. Si ndio maana mimi Habiba Cholage sijisifii, huwezi kunikuta nje ya kuigiza, huwezi kunikuta navaa nguo za uchi.
Wala mambo mengine mengine.
Kwa sababu kwa kumbukumbu, na sio kukaa uchi kwamba ndo star. Kwa jinsi nilivyofundishwa na walimu wangu kina Jimmy Mafufu, kina Bakari Mtaula, hakuna kipengele mwalimu alisema kwamba msanii lazima ukae uchi ndo uende mjini. Hapana. Msanii unatakiwa uvae karakta, na bahati nzuri sana yetu ya Tanzania hakuna script ambayo inaweza kumruhusu msanii akawa uchi. Kwa hiyo mimi Habiba, nje ya kuigiza napenda kuvaa mavazi ya stara, na hata kwenye sini ikitokea natakiwa kuvaa nguo za kisitadu sawa, lakini kama umenichunguza nguo nyingi sana mimi napenda kuvaa nguo za stara. Kwa hiyo hiyo pia nyumbani nimewafurahisha kwamba kile walichokuwa wanakifikiria wao ni tofauti, kwamba ukiwa msanii sio ndo lazima uwe mlevi, unatumia madawa, si ukae uchi. Hapana. Mimi navaa nguo zangu za stara, nipo kwenye ndoa yangu na watoto wangu, na wanasemaga wasanii hawadumu kwenye ndoa. Sio kweli. Mtu ukiona msanii hadumu kwenye ndoa, hiyo ni tabia yake, au ana nyota kuachwa achwa. Umeona? Sio kwamba kuwa msanii ndo lazima usidumu kwenye ndoa. Yaani ndoa na sanaa ni vitu viwili tofauti, na tabia ya mtu na kazi ya sanaa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukiona msanii ana tabia mbaya, hiyo sio kwamba sanaa ndio imemwambia ana tabia mbaya, ni tabia yake ya siku zote. Na ndio maana unaambiwa hivi, pata pesa tujue tabia yako.
Tabia yako.
Kwa hiyo ukimuona msanii ana tabia za hovyo hovyo mitandaoni, wapi wapi, mambo ya ajabu, huyo ni tabia yake, ila watu walikuwa hawajamjua kwa sababu alikuwa bado hajawa na jina
Habiba Cholage, ndio tushakuzoea hivyo. Maridhia ni jina moja zuri sana.
sana.
Lakini tushakuzoea kutokana na karakta yako.
Na mimi nalipenda hilo la Habiba Cholage.
Safi kabisa. Wazazi walikuwa na ndoto nyingine tofauti na hii ambayo wewe umekuja kuwashtukiza ukubwani.
Yaani niwe tu mkweli. Ujue kuna kuwaga na zile ndoto za usichana, alafu na zile ndoto za uzeeni. Mimi wakati kasichana sichana, kwa sababu mimi marafiki zangu wengi sana wanaume. Tangu nakuwa, mimi marafiki zangu wanaume, mimi wanawake sielewani nao sana kwa sababu wanawake ni wambea wambea, kwa sababu mimi napenda, naweza nikamtibua mtu, nikampiga bure, nikapata kesi. Kwa hiyo mimi tangu binti binti nilikuwa matarajio yangu nahitaji kuwa mwanasheria au kuwa mwanajeshi.
Ndio maana siasa nyingi.
Hizo ndo ndoto zangu, kuwa mwanasheria au mwanajeshi.
Au mwanajeshi. Okay.
Hivyo ndo vitu ambavyo nilikuwa navipenda.
Jamani, umeona ndoto yake kuwa mwanasheria. Ndio maana ukimuuliza swali moja anakujibu dakika 5 nzima. Kumbe ni kitu ambacho ni talent ambayo yuko nayo ndani bwana. Habiba Cholage alitaka kuwa mwanasheria au mwanajeshi. Ehe.
Kwa hiyo
Ikaishia ilipoishia.
aisee, ndo maana kwambia kuna ndoto za usichana. Kwenye usichana nikajikuta siku moja nimeota ndoto ya asubuhi. Unajua ndoto za asubuhi sio nzuri. Nimeota ndoto ya asubuhi. Asubuhi nikajikuta nimeota ndoto nimefunga ndoa na mwanaume, nikazaa na mtoto. Na kuja kushtuka kwenye hiyo ndoto, najikuta na katoto tena nanyonyesha. Kuna kwenda jeshini huko tena ndugu yangu.
Ah!
Ndoto za asubuhi sio nzuri. Ndoto ya asubuhi kanifanya ndoto zangu za kwenda jeshini zikaishia hapo.
Zikaishia hapo.
Na kipindi hicho mikoani huko enzi hizo, unajua sisi kidogo ni yale maji ya kuanzia 80 80 hivi ndo maji yetu haya.
Millennium.
Ehe.
Chui chui.
Kwa hiyo ukishajikuta umeota ndoto zako za asubuhi za kufunga ndoa na mtu akakuzalisha mtoto, basi kule shuleni kama ulikuwa hujamaliza, maidia ilikuwa uruhusiwi.
Kuisha habari yako. Kuisha habari yako. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana rais wangu Mama Samia Suluhu kwa serikali ya sasa hivi kuruhusu mabinti ambao wanaopata mimba za utotoni kwa bahati mbaya, si ndio? Kwa sababu mimba za utotoni zina mambo mengi, kuruhusiwa kurudi shule. Mimi namshukuru sana mama, serikali hii naishukuru kwa sababu kuna bahati mbaya, kila mtu ana ndoto yake. Sasa mtu anapokuwa ameota ile ndoto ya asubuhi akajikuta ananyonyesha, ukamkatili ukamwambia asiendelee na masomo, Unamvuruga kwa sababu unaenda kumsababisha aote ndoto nyingi. Maana ataota mchana, ataota usiku, saa 8 za usiku atajikuta anawapanga watoto tena kama nyenyele. Kwa hiyo baada ya kuona sasa mambo yangu yameishia hapo. Jeshini siwezi kwenda tena, tunaambiwa huko mazoezi ni magumu, wewe tena mbona ulienda leba lelele. Basi nikaona tu
Lakini ilikuwa ni jeshini ama kuwa mwanasheria.
mwanasheria.
Safi kabisa.
Basi nikaona kwa sababu mimi najua kucheza mziki, najua kuimba, naweza kuigiza kama anavyoigiza Tarzan, Nagini Shivania, umeona kina Amitabh Bachchan, basi ngoja nihamie upande wa pili.
Na hivi pamekupokea vizuri.
Pamenipokea, nashukuru Mungu sana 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 sana.
Habiba Cholage. Yaani katika siku ambazo umenichekesha shoga yangu ni leo. Maana pale kidogo nikaona kwanza umemvaa nani? Shalkani. Umetiririka, umetiririka, umetiririka. Ukamchukua Shalkani ukamweka pembeni. Ukamchukua Sinsia. Ukatembea na Sinsia, ukatembea na Sinsia. Ukamchukua Sinsia ukamtupa pembeni. Sasa ukamvaa komando kipenzi. Nikaona misambo. Hii hapa hii. Hii hapa hii.
Hii hapa.
Mimi mwenyewe nilitetemeka.
Habiba Cholage ni yeye.
Ni yeye.
Unaona mtoto wako yoyote anarithi uigizaji ama unatamani aelekee kwenye zile ndoto ambazo umeshindwa kuzitimiza?
Mimi nina watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza ndo anatimiza ile ndoto yangu ya mimi kuwa mwanasheria au mwanajeshi. Anasoma sana Fatuma binti yangu.
Oh, mashallah.
Kamaliza chuo, anasoma mno na mpaka saizi anaendelea. Yule ndo naona anapita kwenye ile ndoto yangu. Huyu mwingine wa mwisho huyo Habiba Cholage, huyu ndoto yake anataka kuja kuwa kama Nandy, Ruby. Sijui unanielewa, anataka kuwa mwanamuziki, aimbe, acheze. Anasema siku moja anajiona kwamba atakuwa zaidi ya Diamond. Sasa si hatari hiyo?
Kazi unayo hapo. Umezigawa ndoto zako, umezigawa sehemu tofauti.
Kwa hiyo mimi kama mama, nilichomwambia binti yangu, kaambia subiri, soma kwanza, tulia kwanza. Ili game lipo, sanaa ipo. Unajua ukiwa msanii unaweza kufanya sanaa yako mpaka uzeeni, mpaka siku yako ya kufa. Na vile vile kaburini kwako watu wanaweza wakaja wakafanyaje? Wakaigizia vile vile au wakaimbia mziki. Kwa hiyo subiri ufike muda fulani. Kwa hiyo nipo kwenye kumplease. Unajua kabinti kangu ni kalembo fulani, yani katwiga fulani, si unaelewa?
Atulie kwanza.
Yaani nikikaonaga katoto kangu nasema huyu akienda sokoni atanivuruga kichwa. Kwa hiyo namwambia atulie kwanza. Kuna muda ukifika nitaambia binti yangu hapa sasa nenda. Kwa sababu yuko kwenye ule wakati mgumu, ule wakati wa kudanganywa danganywa. Sasa ili game lina mafisi na masimba. Yaani kuna watu wako hivi wanasubiri hivi vitoto vinavyochipukia. Sasa tena mimi nisije nikapata pressure location.
Kweli kabisa. Maana si unajua vinapoendelea.
Niko shooting na shooting na mwanangu, mara mtu kamchukua kampeleka huko kaenda kumwotesha ndoto ya mchana. Inakuwaje tena?
Anaitwa Habiba Cholage, nimeenjoy sana. Natumai na wewe mtazamaji wa ITV umeujua upande mwingine sasa wa Habiba Cholage ambaye unamuona kwenye sini mbalimbali akiact mkorofi hivi, anakuja hapo kashakichafua dakika mbili na nini. Zile ni characters ambazo wanapewa kucheza, lakini ukweli wa yeye umeweza kuufahamu leo kupitia Mjue Zaidi, na mimi pia nimeweza kuufahamu. Ulikuwa unafahamu jina lake vizuri kabisa, Mardhia. Jamani, ukikutana na Habiba Cholage unajua kabisa ni ngumi mkononi, lakini all in all tumeenjoy sana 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 kuwa naye. Natamani jambo la mwisho ambalo ningependa kukuuliza, mbali na kuwa unatuhudumia vizuri katika tasnia. Kwanza tunakupongeza kwa hilo, huduma yako unaotupatia ni nzuri.
Asante. Nashukuru.
Nzuri kabisa, na character unazozicheza zinakufaa, unazitendea haki, uko vizuri sana. Jambo moja kabla hatujamaliza kipindi chetu, neno moja la kuambia madirector wa Tanzania, nini waongeze, nini wapunguze, nini kikae sawa, game litakuwa liko vizuri kabisa kama unalo.
Hapo kwa madirector watu wanisikilize kidogo. Ujue sasa hivi kumekuwa na shida. Ndio maana nikasema twende darasani tukajifunze ili kila mtu ashike majukumu yake. Yaani kila mtu ajue nini anafanya. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, sasa hivi maproducer wengi ndio wanakuwa madirector. Sasa shida inakuja sehemu moja. Hapo pia nitagongelea na kwa wasanii. Unakuta producer ameandaa jambo lake, si ndio? Producer huyo huyo unakuta ndo director huyo huyo. Producer huyo huyo ndo huyo anaopanga cast. Lakini ni bora uwe producer afu uwe mwandishi.
Bora uwe producer, uwe na elimu ya udirector pia na uwe mwandishi.
Ndio.
Kwa sababu kuna tatizo nimeliona kubwa sana kwenye tasnia yetu ya kisasa. Kwa maana unakuta labda producer yuko Mbagala, sawa, director yuko Mwananyamala, mtu wa cast yuko Tabata. Si unanielewa? Mwandishi anapatikana Kimanzichana. Sasa producer ana ndoto ya mtu fulani alikuwa anatamani kuja kufanya naye kazi. Sasa yawezekana hakumshirikisha mwandishi. Umeona shida ilipo? Unakuta sasa producer yeye ana ndoto kufanya kazi na Habiba Cholage. Kwenye kazi yake ishapata mkataba wake, anamchukua Habiba, Habiba script hii. Kumbe mwandishi mtu aliyomwandika pale amechi na yule aliyomchagua producer. Sijui tunaelewana jamani hapo wa Tanzania? Hamechi kwa sababu story inamchagua msanii. So msanii anachagua story. Na story haina kujuana. Sasa unakuta mwandishi kaisha muandika yule, producer anamkabidhi yule mtu script. Yule msanii anapoenda kuwakilisha ile character, kama haikumlenga, lazima kuna kitu tunakikosa. Ndio pale unasema, ah, mbona huyu sielewi anavyoigiza? Wamepishana. Kwa hiyo mimi naomba director asimame katika nafasi yake, producer asimame katika nafasi yake, wawape nafasi na waandishi. Tuelewane, kama director wewe ndiyo mwandishi, basi na cast panga wewe. Lakini kama wewe director sio mwandishi, emu kwenye cast zenu mnazopanga na mkimshirikisha na producer, mshirikisheni na mwandishi, kwa sababu mtu anaandikwa namna alivyo. Labda story anaonekana mwanamke mweusi, ana nywele nyingi, anatabasamu, ana dimple, mnene kidogo, akikasirika jasho jembamba linamtoka kwenye pua. Si unanielewa? Wewe unaenda kumchukua mtu ambaye hana vile vigezo, nini kinatokea? Kingine, siku hizi wasanii wa siku hizi baadhi yao ambao hawajaingia darasani, unakuta msanii anaenda kumdirect, yani msanii ndo anakuwa director, director anamsikiliza msanii
Ndio.
na director anamsikiliza msanii, anashindwa kumbishia kwa sababu producer ndo kampointi yule msanii. Sijui kama unanielewa.
Funzo zuri sana.
Kwa hiyo mimi naomba kwenye hii tasnia watu waingie darasani wasome, alafu kila mtu ashike majukumu yake.
Waache kupeana kazi kwa kujuana.
Ehe, kwa mfano labda mtu kama Abdul Usanga. Abdul Usanga ni producer, lakini Mwenyezi Mungu kampa kibali cha uandishi. Yeye sio director, uandishi. Kwa hiyo akiandika ana cast mwenyewe, kwa sababu anayeandika anapokasti ata match sana.
Najua nataka nini.
Na ndio maana ukiona zile cast za Abduli unasema yes, huyu mtu kafanya kitu. I see. Wewe mwenyewe msanii kuna script ukiangalia unajiona, unaona huyu ni mimi. Jimmy Mafufu ni director alafu ni mwalimu wa sanaa na ni mwandishi pia. Ndio maana anapokasti ukiangalia stori za Jimmy lazima utakuta wale watu wanafanyaje, wanaenda fresh. Sasa ombi langu, sisemi hivi labda ili mmeanza kuniwekea vikao mabungeni wapi mawapi. Kila mtu afanye jukumu lake, na kama unahisi uwezi, basi tafuta waliokuzidi wakakueleweshe, kwa sababu kuna watu ukimwangalia sanaa ni nzuri kama mtu akifanya vizuri, lakini sometimes ukawa unamwangalia mtu roho inauma, huyu mtu amefikaje pale? Yaani wasanii tuacheni kuwa madirector, yani tusijifanye madirector. Na madirector msikubali kudirect msanii ambaye hajamatch kwenye story, hata kama producer anajuana naye, kataa, kwa sababu yule anapoharibu anakuharibia wewe.
Unaharibu vitu. Wewe upati kazi nzuri.
Leo tumeona makeup artist wamekuwa wengi. Kuna tofauti ya makeup ya harusi, makeup artist wa harusi na makeup wa filamu, ni vitu viwili tofauti. Sasa mtu mtaani kwao ana kisaluni chake tu, awaga na wapodoaga watu wakienda harusini. Kwa hiyo kuna producer ana kazi, mtu kamtafutia nafasi PM tena njoo wapodoe wasanii.
Ndicho kinachokuja kutokea. Sini ya mtu kalala, karakta yake haijasema huyu mtu hata kilalaga mpaka shadow. Mtu kalala, lakini amelala ana kope, ana shadow, ana hayo madude dude. Sini ya asubuhi mtu kaamka ana hayo madude, tunajua. Tena unakuta labda sini anacheza ni mke wa mtu, tunajua shughuli zile ndoto za usiku wa manane nilizozisema. Asubuhi unaamkaje na shadow ile ile, kope ile ile, makeup ile ile? Mtu ana sini za msibani, kafiwa, ana kope, ana wanja, ana shadow.
Hamna uhalisia.
Makeup hajui, lakini ukijua maana yake utajua hii sini inataka nini, huyu muhusika ni mpodoaje kulingana na story na mood ya sini. Kwa hiyo nyie ma makeup artist, naomba kama mnataka kuwa ma makeup artist wa harusi, basi mbaki kuwa mnapodoa maharusi. Kama mnataka kuwa ma makeup wa sinema, tafuteni darasa mkajifunze, huku mtu anapodolewa kutokana na husika wa karakta, mood ya sini, sini inazungumza nini. Na mengi sana ya kuzungumza ndugu yangu, yaani natamani siku moja channel yoyote ingekuja ikanipa kipindi. Yaani hata nikapata kipindi hata kwa wiki mara moja, mimi nikawa naelimisha watu. Unajua mimi naelimisha, mimi ni kungu, naelimisha wanaume, wanawake mpaka kwenye sanaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo madirector nawapenda sana, simamieni nafasi zenu. Maproducer tunawajua mna hela sana, simamieni nafasi zenu. Waandishi wapeni nafasi zao. Jamani, mimi na mengi, mimi ni mwanasiasa. Si unajua mimi ni mamake mdogo Diamond, au umesahau?
Ndio, Kigoma hatoki boy. Jamani, sisi bosi wetu ni msikivu sana. Hapa tunaona kuna kitu hapa. Masuala ya kuongea ongea hapa kuna kitu kikubwa sana. Lakini sisi tumeenjoy sana kwa sababu tumepata kile kitu ambacho tunakitaka. Umetuelimisha na tunaona kabisa kwamba sanaa ipo kwenye damu yako na haupendi jinsi inavyochukuliwa poa kutokana na watu ambao hawajui umuhimu wa sanaa ama wanaichukulia tu poa. Nyinyi ambao ipo kwenye damu mnajua kabisa ina maana gani kwenu. Kwa hiyo tunaona kabisa uchungu ambao Habiba Cholage anao kupitia sanaa. Tumepata vitu vingi sana mtazamaji wa ITV. Natumaini pia kutakuwa kuna vitu vingi umevipata kutoka kwa Habiba Cholage. Kuna lolote la kuambia Watanzania? Kazi na nini nini, hapa ndio mahala pake.
Ninalo.
Wanakupataje pia kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia Instagram andika Habiba Cholage. Ukiingia Facebook andika Habiba Cholage OG. TikTok Habiba Cholage. Pia jamani, mimi kama mwanamke, kama mwanasheria mwenye ndoto zangu ambao niliota ndoto asubuhi, na akaunti yangu ya YouTube inaitwa Habiba Cholage na kazi zangu ambao na mimi nimeanza kuzirusha hapo.
Safi safi.
Kwa hiyo watazamaji wa Tanzania wenzangu nawapenda sana.
Umeiandika hivyo Habiba Cholage?
Habiba Cholage. Ukiingia pale kuna kazi zangu na mimi naanza mdogo mdogo na vipaji vingi tu, ni mwandishi, mambo ni mengi.
Safi.
Kwa hiyo naomba muendelee kunifuatilia na ninapokosea jamani, njooni kwenye peji yangu mnipe maoni. Watu msije kunitongoza, njooni mnipe maoni nimekosea wapi. Nawapenda sana.
Asante sana.